Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Menejiment ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora Mohamed Mchengerwa amewaagiza waajiri kushughulikia maafisa utumishi wanaozuia kutoa taarifa za utendaji kazi wa wafanyakazi wao kwa lengo la kutopandishwa madaraja na kuwataka maafisa hao kuondolewa katika nafasi zao. Mchengerwa ametoa maagizo hayo wakati akifungua semina ya viongozi wa matawi ya TUGHE na waajiri inayoanza tarehe 29 Novemba na kufikia tamati tarehe 3 Disemba jijini Arusha.
Lakini bado kuna baadhi ya waajiri kwenye zoezi hili, baadhi ya maafisa utumishi walikalia majalada ya baadhi ya watumishi, na baadhi ya watumishi wakakosa haki zao za msingi za kupandishwa madaraja. Kwa hiyo niwaagize hapa waajiri, kwa sababu waajiri mko hapa, nendeni mkachukue hatua. Wale maafisa utumishi walioshiriki kuficha majalada ya watumishi wasipandishwe madaraja, nendeni mkachukue hatua, mwapunguze vyeo vyao, ili pale sasa kwenye nafasi ile wekeni mtu mwenye uwezo ambaye atakuwa tayari kusikiliza kero za watumishi wenzie.
Kwa upande wake mwenyekiti wa TUGHE Taifa Joel Kaminyonge amezungumzia changamoto zinazowakabili watumishi katika utendaji kazi wao na kuiomba wizara kuchukua hatua.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliagiza, lakini pia na wewe mheshimiwa ukatoa maelekezo. Maeneo mengi waajiri wetu wanahitaji miongozo, mpaka leo hawajalipwa watu na mpaka leo hawaelewi. Lakini sehemu nyingine mbaya zaidi ni kwamba sijui niseme kusitishwa kazi, sijui kufukuzwa kazi, lakini kikubwa ni tunachoomba sisi wasimamishwe kazi. Wakisimamishwa kazi watapewa haki zao, lakini wakifukuzwa kwa maana ya kwamba hawastahili kuwepo, hawawezi kupata haki zao. Wakisimamishwa wanaweza wakalipa wakapata chochote.
Nao watumishi walioshiriki semina hii wamepongeza maagizo ya Waziri Mchengerwa na kusema uamuzi huo utaongeza ari kwa watumishi katika kufanya kazi.
Mimi kama mfanyakazi naona ni vema tu achukuliwe hatua, kwa sababu unapoficha taarifa za mtumishi ni kuchelewesha haki zake, na kuchelewesha haki za mtumishi kwa maneno mengine ni kama kumvunja moyo wa utumishi, ni kumvunja moyo katika utendaji kazi. Mtumishi akijua alikuwa na haki ya kupandishwa daraja na hajapandishwa kwa sababu ambayo haiko wazi, lazima utendaji wake wa kazi unafifia, moyo wa kazi unakufa. Kwa hiyo wanakuwa wanaharibu morali wa watumishi kufanya kazi.
Sisi kama Lindi, mimi kama katibu wa mkoa wa Lindi, nataka nitoe rai kwa watumishi wa mkoa wa Lindi kwamba hiki kilichofanyika Arusha tutakipeleka Lindi. Tunataka Lindi tuwe na semina ya aina hii ndani ya mkoa wetu. Tunataka tutumie changamoto na maagizo aliyosema Mheshimiwa Waziri wa Utumishi kuhakikisha wana Lindi pamoja na wafanyakazi walioko mkoa wa Lindi tunafanya sambamba na Mheshimiwa Waziri alichokisema. Kwa hiyo wana Lindi wajipange.
Mheshimiwa Waziri amesisitiza tukafanye kazi kwa weledi, tufanye kazi kwa bidii na tutende haki, kwa sababu kama mtu anastahili kupandishwa cheo ni vyema akapandishwa, haina haja ya kuficha faili lake.
Ni semina iliyokusanya watumishi wa umma kutoka mashirika mbalimbali nchini binafsi na serikali, ambapo waziri mwenye dhamana ya utumishi wa umma ameweza kutoa maagizo kadhaa akitegemea watumishi kwenda kuweza kuyafanyia kazi. Kutoka katika eneo hili, jina langu ni Julius Msagati na hii ni Nguruka TV. Tafadhali endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante.